Milioni 1 mimi nachukua pesa ya mama nyingi. Na tunaona hata ile penalti. Yaani ningepiga ile ningemchukulia mama milioni 3. Lakini nikaona mimi nikipiga goli la kutenga aka Mafiga, watu watasema goli lenyewe la kutenga. Kwa hiyo mimi kama magoli yangu yote zinaitwa one missile blockbuster, yani ukidaka lazima ufe. Hey, tunaona jana amepiga pela chupili chupili hapa bila kudura za refa. Jana alikuwa anatoka sawa anapasuka hapa. Sasa wewe mtu kampigia kona 10 kwa kona 3, kanyimwa penalti 5. Leo nani wale Vipers wamenyimwa kona 5 na hii yote. Alafu kwa habari za chini chini, kachukua mimi nikichukua milioni 10 zote zangu, ila yule mwenzangu jana wamekubaliana na Vipers kwamba Vipers tuchukue hela ya mama 3, chukua wewe 2, nibaki nazo mimi. Vinginevyo jana bila kuongea muamala kwamba bwana utachukua milioni 3 mimi nabakia 2. Bila hivyo jana ilikuwa linagaragazwa hapa. Angalia kwanza, hebu angalia kocha Nabi. Yanga ikipata ushindi anakunja taa, utamkuta anatengeneza tai tu, anatengeneza na vifungo vya koti kwamba vijana twendeni mbele. Lakini wale wenzetu wakishinda, kocha yule anataka mpaka kuvua bukta hapa. Hey, yani amini kama ameshinda. Unaona?
Hapo jana umemwona lakini mwamba Lusaka
Ndo nani?
Sasa ndio hiyo ninakueleza kwamba huyo Chama mwenyewe si chama cha watoto, ni cha kubanga bwana. Goli lile offside lile. Unakataaje bwana? Unakataaje goli la Vipers? Uje kubali goli la offside la Chama? Ile offside mimi ningekuwa mimi referee, na ndio maana ukiangalia wewe ngoja kachukue club, kachukue video uiangalie ile movement ya Chama na goli la Vipers. Vipers goli halali, unaambia eti Vipers offside. Huyu Chama eti onside wapi na wapi? Hebu kaiangalie, kamwangalia referee, kamwangalia na linesman. Linesman anasema kati, referee alisema mpira urudi kwa golikipa. Unaona alivyoshindana hapa sasa. Kwa ningekuwa yani jana bana, tunaomba tume iwachunguze Simbilisi. Hakika wananunua mechi pasipokuwa na iana na yote wanataka kushindana na Yanga, timu kubwa. Hili toto dogo litabaki kuwa toto dogo katika mto huu. Yule ni mamba, yule ni kenge. Sasa najaribu kupatana mimi naendelea kutawala tu katika mto huu. Mimi sina mbambamba.
Leo hii bwana tumemuona Stefano Aziz Ki ameshindwa kumaliza dakika 90.
Anapumzika kwa ajili ya sababu ya Waarabu.
Nafasi mnaiona harudi mwamba.
Waarabu anacheza na Waarabu.
Ndugu yangu, mimi nishamaliza kazi. Dakika ya 7 watu tunanyanyua kwa hapa. Dakika ya 9 nanyanyua kwa hapa. Wewe ulitaka Aziz Ki acheze mpaka dakika 9 nini? Na wakati kesho kutwa na mechi ya Geita Gold hapa. Najua nikimgaragaza Geita Gold, bwana, kombe la ligi kuu langu na lenye nishasogeza Jangwani. Unaona Kwa hiyo nimempumzisha. Alafu tuna kesho yani kutoka kwenye mechi ya Geita kuna mechi ya wale Waarabu waliotupiga chuma 2. Na yeye akija hapa tunataka tuje tumuulize kwamba wewe ndio uliotupiga risasi 2. Sasa ni askari sisi uliotupiga risasi, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, callback. Bwana askari mwenyewe ndio mimi. Baba aje achague mwenyewe. Kaburi hapa lipo la TP Mazembe, lipo la Bamako, la Simba, la Azamu. Kwa hiyo huyo Mwarabu akija hapa achague, anataka kukaa ubavuni mwa Bamako, mwa Simba au mwa yule nani, yule TP Mazembe. Achague mwenyewe. Futi 2, futi 3, futi 4 nimfukie chini huko. Nimesema bwana, mwaka huu ifo munu pa Mkapa ipa. Hey!
Unamzungumzia Monastir ambaye amemfunga TP Mazembe nne.
Mdudu huyo.
Bwana, katika kundi letu kuna habari zinaenea kwamba yule bwana akashindikanika. Sasa kama akashindikanika, moja kati ya timu ambazo zilikuwa zimeshindikanika katika bara hili la Afrika ni TP Mazembe. Unaona tulivyokuja kumgaragaza hapa, tumeweka historia mara ya kwanza Yanga kumwasha TP Mazembe zetupisa. Sasa huyo Mwarabu huyo akija hapa atanieleza ni kwa nini jogoo